Kigoma, ae Kigoma weya. Bekaduti.
Wapenzi watazamaji wa Travel and Tourism Africa, ninakukaribisha katika kipindi cha Travel and Tourism Africa ambako leo ninakuletea ile safari ya watumwa kuanzia hapa Kigoma Ujiji kwenda Tabora, kwenda Zanzibar, kwenda Bagamoyo, kwenda mpaka Zanzibar. Lakini hapa katika historia hiyo ninakutana na historia nyingine ambayo wengi labda mnaifahamu, lakini ninaomba niwakumbushe tena kwamba hapa kipo kivutio cha utalii. Kivutio cha utalii ambacho kinavuta watalii wengi kutoka nje. Na kivutio hicho ni mahali ambako ninasikia Livingstone alikuwa akiishi, lakini na ambako alifikia. Naomba ufuatane na mimi ili uweze kupata maelezo mazima yanayohusiana na Livingstone. Na kuanzia hapo tutakwenda kuangalia safari ya watumwa ilikuwaje kuanzia Ujiji Kigoma kwenda mpaka Tabora, Tabora kwenda mpaka Bagamoyo, Bagamoyo kwenda mpaka Zanzibar. Ni mimi mtayarishaji wako wa Travel and Tourism Africa. Ninaomba uandamane nami na kwenda kumuona mtaalamu anayefahamu historia nzima ya tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi. Karibu tuandamane. Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana mzee.
Karibu sana.
Asante, asante, asante.
Naam, karibu, karibu.
Asante, asante sana mzee.
Naam.
Nashukuru sana.
Naam, karibu sana.
Asante, asante. Shikamoo.
Marhaba ya safari.
Salama tu, habari za leo?
Nzuri tu, kwema.
Mnaendeleaje?
Sisi hatujambo bwana.
Ndio, ndio.
Naam, karibu kwenye kituo chetu cha makumbusho ya Bwana Dr. Livingstone ambaye sehemu ya kihistoria yule Bwana Stanley alipomkuta Bwana Livingstone chini ya mti wa mwembe uliokuwa ndio hapa.
Ndio, ndio. Ndio. Ndo hapa. Na mimi ndicho kilichonileta.
Naam, na ukifika Kigoma kabla hujafika hapa bado hujafika Kigoma.
Ukifika hapa ndio umefika Kigoma.
Ndio umefika Kigoma.
Kigoma ni Ujiji. Wapenzi watazamaji wa Travel and Tourism Africa, hapa ninaye mzee ambaye atajitambulisha jina lake na pia tutafahamu mengi kutokana na yanayopatikana hapa Ujiji. Amesema kama hujafika hapa Ujiji, hujafika Kigoma. Mzee, naomba ujitambulishe jina lako ni nani?
Naam, jina langu mimi naitwa Kasim Govola Mbingo.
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 Hili jina la wapi hili?
Hili ni jina la Kigoma.
Kigoma.
Kigoma huko kwa.
Mbona zito sana hili jina?
Hapana, sio zito, jepesi tu.
Jepesi.
Jepesi.
Ndio.
Naam.
Sasa hebu niambie mzee, kabla tujaendelea na mambo mengine yote, umesema hapa Ujiji, kama hujafika hapa Ujiji hujafika Kigoma.
Naam. Naam. Naam.
Ujiji ipo Kigoma.
Naam.
Hebu niambie, jina la Ujiji lilitokana na nini?
Naam, jina la Ujiji asili yake, the meaning of the Kajiji, ni sababu kichifu aliyokuwa hapa alikuwa anaitwa Kajiji. Kwa hiyo mtu alikuwa anasema kwamba nakwenda kwa Kajiji, basi ni hapa Ujiji. Sasa baadaye ndio kageuzwa kuwa ni Ujiji, lakini hasa original mtu alikuwa anasema kwamba nakwenda wapi?
Ni hapa Ujiji.
Kwa Kajiji.
Kwa hiyo yule chifu wa hapa alikuwa anaitwa Kajiji.
Ndio maana ikaja Ujiji.
Baadaye ndio ikaja Ujiji.
Nani aliliita hilo Ujiji?
Ili Ujiji ni wakati wa utawala wa Ujerumani. Baada ya Wajerumani kufika hapa ndio ikawa Ujiji, Ujiji, Ujiji. Wakatoa ile Kajiji ikawa ni Ujiji.
Kigoma ilitoka wapi?
Kigoma, baadhi hii siwezi kukupa hali halisia kwa sababu wengi unakuta wanasema kwamba asili ya Kigoma, wengine wanasema kwamba ni kwa sababu alikaa Mgoma, na wengine wanasema kwamba alikaa Kagoma. Kagoma ni jina la Kiha na huyu Mgoma ni watu wa kutoka Kongo. Kwa hiyo hapa Kigoma siwezi kukwambia kusema kwamba asili yake ni hivi, ni moja mbili tatu, hapana. Kulikuwa na jina lake original.
Lipi lilitangulia kati ya Ujiji na Kigoma?
Ujiji ndio ilikuwepo, hiyo ndio original kabisa ya Ujiji. Eneo lote hili lilikuwa inaitwa Ujiji.
Sasa kwa nini ili Ujiji halikuvaa likawa badala ya Kigoma ndio sasa Kigoma ndio ikaja kuvaa mji?
Na asili yake kuwa Kigoma ikawa ndio kuwa mji ni jambo moja. Wakati wa Ujerumani ama wakati wa Wajerumani walipofika hapa Ujiji, boma lao lilikuwa hapa Ujiji. Lakini katika kukaa kwao sehemu hii, wakaona sehemu hii haifaa kuwa bandari. Sasa katika utafiti wao walivyokuwa wakizungumzia maeneo ya huko Kigoma na kusema wewe, wakaona kusema kwamba hapa panafaa kuwa bandari, hata treni itafika hapa. Kwa hiyo ikabidi nguvu zao zote waelekeze kule Kigoma. Sasa kumeka hapa wenzetu kunakuwa na umaarufu fulani kushinda hata pale ambaye palikuwa ni original wenyewe. Kwa hiyo ikawa Kigoma ndio imevumikana ikajulikana kama ni Kigoma, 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 naenda Kigoma mwisho wa reli.
Kumbe. Asante sana mzee.
Oh, naam.
Sasa tuingie kwenye historia yenyewe.
Naam.
Umemsema Livingstone.
Naam.
Hapa kuna nini hapa?
Naam. Hapa unapona huyu mnara, kabla mnara haujajengwa kulikuwepo mti wa mwembe kama huu ambaye chini yake ndipo Henry Morton Stanley alipomkuta Dr. Livingstone. Wengi hawajatembea sehemu hii, wanapona hii ramani ya Afrika na msalaba, wanasema kwamba ni kaburi ya Livingstone. Kumbe maana yake Waingereza ndio waanzilishi wa dhehebu Anglican Church Africa. Maana miaka nyuma kule Uingereza, hata kama una degree 3, wewe sio muumini wa dhehebu ama kanisa, huwezi ukapata kazi ya juu. Wanasema kwamba mtakwenda kusema uongo, maana humjui Mungu.
Kati ya Speke na Livingstone, nani alitangulia?
Naam. Aliyotangulia Bwana Speke, Richard Francis Burton na John Hanning Speke. Wao wamewasili hapa tarehe 14 Februari mwaka 1858, ambayo wakati huo Bwana Livingstone alikuwa katika safari yake ya pili huko Afrika ya Kati.
58. Sasa tuende kwa Livingstone.
Naam.
Livingstone amezaliwa mwaka gani yeye?
Naam, Livingstone yeye amezaliwa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 1813 katika mji mdogo wa Blantyre huko Scotland.
Alipofika hapa alikuwa na umri gani?
Naam. Hapa maana hapa amefika mwaka 1869 mwezi wa 3.
Kilichomleta hapa ni nini?
Hasa zaidi Livingstone inasemekana kwamba kilichomleta ilikuwa ni kueneza dini, yani dini ya Kikristo Anglican, na kustofisha ile biashara ya utumwa na kutafuta chanzo cha mto Nile.
Chanzo cha mto Nile.
Yeah.
Je, aliwahi kuja huko Afrika safari nyingi ama ndio ilikuwa safari yake ya kwanza?
Amekuja safari zake tatu. Safari yake ya kwanza ilikuwa mwaka 1841 alitembelea huko Afrika Kusini, na mwaka 1843 Livingstone alioa mtoto wa Robert Moffat, alikuwa anaitwa Mary Moffat.